Alinipigia.
Ah, okay. Nyie mko wangapi hapo?
Tupo 10 basi mujitahidi, maana sasa hivi watu wanaishiwa nguvu, mnashindwa kutoboa toka muda jamani.
No.
Na tubana sasa hivi sababu singi mitunanilie na feni sasa hivi mitunanilie naume wengine wote wapo. Wewe fanya mpango hapo, ndio yani ndio kitu cha kufanya.
Ah, okay. Kwa hiyo nyie mko kwa upande gani wa jengo?
Jengo huyo sasa tumemwelekeza huyo, tupo kwa udonchuko wanakugonga huku. Wanakugonga huku, wanagonga sijui na nini.
Sasa unawatambua wenzako ambao uko nao kwa majina labda?
Sasa majina nawatambua. Sasa wewe kitu cha kufanya, sikiliza. Fanya mpango tunani bwana, ututoe jamani kwanza.
Ndio
Mkono wako sasa unakula huko. Sisi badala ya kutoa tunauliza maswali
poleni sana.
Saidie kwanza.
Hamna.
Kwa ile una magari huku juu mnatoa na kifusi au mnafanyaje? Yaani mbona toka asubuhi?
Yaani
Au mnakata na genda?
kilichotokea wanakata kwa sababu wakitoa na ile gorofa litatitia zaidi. Sasa hawataki lititie zaidi. Kwa hiyo wanachokifanya, kama nyie wamejua mko wapi, wanakata sehemu, wanachimba mashimo ili kuwatobolea sehemu ambayo mpofika, ili kifusi kishushuke zaidi.
Basi mjitahidi basi hivyo.
Ah, umeelewa, mmeelewa hapo eh?
Huyu jamaa huyu wa genda unamsikia huku. Sasa yeye yuko peke yake jamani.
Kuna yule aliogonga ndo
Kuna mmoja alikuwa anagonga na nyundo, ndio alikuwa anagonga kabisa tulipo wa nyundo.
Alikuwa anagonga na nyundo.
Yani huyo ndio alikuwa kali jirani kabisa.
Alikuwa anatugonga tunasikia nani bodi inashuka.
Ah, okay. Just yao anawafikia muda si mrefu kwa kweli.
Jana ilipita kwenye mitandao kwamba operation ya maokozi imesitishwa. Ukweli ni kwamba operation ya maokozi haijasitishwa. Jengo hili muda huu tunapoongea sasa hivi ni karibu saa 1 au saa 1 kasoro, kuna watu ambao tunawasiliana nao na ambao wako chini kwenye upande wa basement ambao tumekwisha wafikia kwa kuwapatia oxygen, kwa kuwapatia maji, kwa kuwapatia glucose, na tayari tumeendelea kuwa calm kwamba waendelee kuwa wastahimilivu tunapoendelea kutumia akili kubwa ili tusidhuru jengo zima na kuweza kuwadhuru wale wenzetu walioko pale chini. Kwa hiyo kwa kuwa tunaamini kabisa kwamba tumepata taarifa exactly wenzetu wachache wakizungumza na tayari wameendelea kuwa na ujasiri mkubwa mpaka sasa, tunaamini kwamba pengine Mungu ataendelea kutusaidia zaidi ili waweze kutoka na wao wakiwa hai. Baadhi ya wananchi wanasema mbona mnakwenda taratibu sana, labda inawezekana mkoa, nchi haina vifaa vya kuweza kusaidia. Ndugu zangu waandishi wa habari, angalieni kulia na kushoto, kuna excavators, kuna grader, kuna wheel loaders, kuna vifaa vingi sana ambavyo vyote hivi vinatusaidia. Lakini mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa, mkiangalia mkono wangu wa kulia hapa wala hatujatumia hayo magreda wala tumia hizo wheel loader kwa sababu ya utaalamu. Jengo hili tukilitikisa tu, maanake inawezekana likaleta madhara makubwa pale chini. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutafuta njia ambazo tutawafikia direct wale watu pale ili mambo yaweze kwenda kuwa mazuri zaidi.